Number four,
Sikia hii namba ya nne.
Power of the covenant.
Nguvu za maagano.
Power of covenant.
Nguvu za maagano.
I'm talking about secret of Christian growth.
Na naongelea juu ya siri za Mkristo kukua.
Supernatural speed into your prosperity.
Nguvu za kiungu katika kuendelea kwako.
Power of the covenant.
Nguvu za maagano.
Yeah, when we talk about power of covenant,
Napoongelea nguvu za maagano,
I'm talking about connectivity.
naongelea juu ya mkiunganisho.
Yeah, connectivity.
Uunganisho.
You need to be connected.
Unastahili uunganishwe.
How are you going to be connected?
Je, utaunganishwa namna gani?
When we talk about the power of covenant,
Tunapoongelea nguvu za maagano,
it means you need to be connected with the altars of God.
inamaanisha inatakana uunganishwe na madhabahu ya Mungu.
The power of covenant.
Nguvu za maagano.
You need to make a covenant with your God.
Unastahili kufanya maagano na Mungu wako.
You will attain the power of connectivity.
Utapata nguvu za uunganisho.
When you are connected, there is nothing that will pull you away from that particular source.
Wakati umeunganishwa, hakuna kitu ambacho kitakuondoa katika chanzo hicho.
Amen.
Amen.
Whatever you will attain in life shall be durable.
Kila chochote ambacho utapata katika maisha kitadumu.
Remember, we live in a perishable world.
Kumbuka tunaishi katika ulimwengu wa uovu.
Perishable world.
Ulimwengu ambao unaisha.
Yeah, but when you attain the power and have that power of covenant with you,
Wakati utapata nguvu na ukuwe na nguvu za maagano ndani mwako,
then get connected,
na ukaweze kuunganishwa,
you will live a durable life.
utaishi maisha ya kudumu.
What do I mean by saying you live a durable life?
Namaanisha nini nikisema maisha ya kudumu?
First of all, you already understand the eternal legacy.
Ya kwanza, unaelewa historia ya kimilele.
You understand the system of the kingdom.
Unaelewa mtindo wa kifalme.
You understand how God works in his system.
Unaelewa vile Mungu anafanya kazi kwa mtindo wake.
Therefore, because you understand,
Kwa hivyo, kwa sababu unaelewa,
you will be connected with him in the spiritual realm.
utaunganishwa na yeye katika ulimwengu wa kiroho.
And whatever you will attain and get in life,
Na chochote ambacho utapata katika maisha,
there is no one who will take it away from you.
hakuna mtu atakunyang'anya.
Why?
Kwa nini?
You have the power of connectivity.
Uko na nguvu za uunganisho.
The power of the covenant.
Nguvu za maagano.
You have met your covenant with your God.
Umefanya maagano yako na Mungu wako.
You have attained your keys in life.
Umepokea ufunguo zako katika maisha.
Therefore, there is progress in whatever you undertake.
Kwa hivyo kuna kuendelea katika mambo ambayo unafanya.
There is growth in your life.
Kuna kukua katika maisha yako.
There is some speed of growth in your life.
Kuna kasi ya kiroho katika maisha yako.
You are attaining something in life.
Unapokea kitu katika maisha.
No one is going to snatch it away from you.
Hakuna yeyote atakaye kunyang'anya.
Now listen to this verse in the Genesis chapter number 26 verses 13.
Sikia mahali hapa katika Mwanzo
26 verses 13.
Mwanzo 26 mstari wa 13.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi.
The man became rich and his wealth continued to grow until he became very wealthy.
Mtu huyu akawa tajiri na mali yake ikakuwa mingi, akawa tajiri mkubwa.
Whom is God speaking about?
Mungu ananena juu ya nani?
He is talking about Isaac.
Naongea juu ya Isaka.
The Bible says Isaac planted crops in that land.
Biblia inasema kwamba Isaka akapanda mazao katika hiyo shamba.
And the same year he reaped hundredfolds.
Na katika mwaka huo mmoja akapata mamia na mamia.
So he became very rich and wealthy.
Kwa hivyo, akawa tajiri mkubwa.
Praise God.
Amen.
And why did he become rich?
Na kwa nini alikuwa tajiri?
He understood the power of the covenant.
Alielewa nguvu za maagano.
The power of connectivity.
Nguvu za maagano, za uunganisho.
When you are connected, there is no one who will pluck you out of the source.
Wakati umeunganishwa, hakuna yeyote ambaye atakuondoa kwenye chanzo.
No one will pluck you out of the source.
Hakuna mwenye atakuondoa kwenye chanzo.
When you are plucked to the source,
Wakati umeingizwa, Umeunganishwa na chanzo,
it means you made a covenant with God.
Inamaanisha ulifanya maagano na Mungu.
Psalms chapter 50 verses 5.
Zaburi mlango 50 mstari wa 5.
Gather to me my consecrated ones who made a covenant with me by sacrifice.
Nikusanyieni wateule wangu waliofanya maagano na mimi kwa dhabihu.
Therefore make a sacrifice with your God.
Kwa hivyo fanya maagano na Mungu wako.
End a covenant with your God.
Fanya maagano na Mungu wako kwa sadaka.
And you'll be gathered together with God.
Na utakusanyika pamoja na Mungu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Number 5, which is the last one.
Tano, ambayo ni ya mwisho, siri ya tano.
Power of unmerited love.
Nguvu ambazo ni za upendo usiopunguka.
Yeah, the power of grace.
Nguvu za neema.
Yeah, the power of unmerited love.
Nguvu za upendo usiopimika.
Yeah, unmerited favor.
Neema isiyopimika.
When we talk about unmerited favor,
Tunapoongea juu ya upendo usiopimika,
we mean the favor that we did not deserve.
Tunamaanisha neema ambayo hatustahili.
Yeah, we have not worked for it.
Hatujaifanyia kazi.
We have not merited anything on it.
Hatujafanya chochote ili kuipokea.
But God has given you that grace.
Lakini Mungu amekupea hiyo neema.
When you have life of vision,
Wakati uko na maono ama maisha yako,
and you have gotten the touch of God,
na umepata uguzo wa Mungu,
you have attained the power of the Holy Spirit, then you have attained the power of the grace, oh, sorry, the power of the covenant.
umepokea nguvu za Roho Mtakatifu, Na Na umepata nguvu za maagano.
Therefore, God will give you the power of grace.
Hivyo basi Mungu atakupea nguvu za neema.
Grace to do exploits in your life.
Neema ya kufanya mambo makubwa katika maisha yako.
Grace to do your business.
Neema ya kufanya biashara yako.
It requires grace for you to do your business.
Inahitaji neema ili ufanye biashara yako.
It requires grace for you to do your business.
Inahitaji neema ili kufanya biashara yako.
It requires grace for you to live in peace.
Inahitaji neema ili uishi kwa amani.
It requires grace for you to sing.
Inahitaji neema ili ukaweze kuimba.
All these things requires grace.
Mambo haya yote yanahitaji neema.
Success requires grace.
Hata ushindi unahitaji neema.
Therefore, there is power in grace.
Kwa hivyo kuna nguvu katika neema.
So you need the power of grace.
Kwa hivyo unahitaji nguvu za neema.
God's grace.
Neema ya Mungu.
Unmerited favor.
Mungu, neema isiyopimika.
Praise the name of the living God.
Amen.
Now look in the book of First Corinthians. See what the Bible says. First Corinthians chapter number 15.
Wakorintho wa kwanza Mstari mlango wa 15.
The Bible says this from verses number 9. Verses number 9.
Kuanzia mstari wa 9 Biblia inasema.
Now listen to the word of God. This is Paul speaking.
Sikia neno la Mungu, Paulo anasema.
The power of grace.
Nguvu za neema.
This unmerited favor, what it did to Paul.
Hizi neema isiyopimika ilifanya nini mtume Paulo?
For I am the least of the apostles and do not even deserve to be called an apostle.
15.
Yeah, 9. The Bible says, for I am the least of the apostles and do not even deserve to be called an apostle.
Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu.
Yeah, because I persecuted the church of God.
Kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu.
Verses 10, but by the grace of God, I am what I am, and his grace to me was not without effect.
Lakini kwa neema ya Mungu, nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si ya bure.
No, I worked harder than all of them. Yet not I, but the grace of God that was with me.
Bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi.
Yeah, when you have the unmerited favor of God within you,
Wakati uko na neema ya Mungu isiyopimika juu yako,
you will always aspire to get where God has to take you to.
Utakuwa na maono ya kufika mahali ambako Mungu anataka akufikishe.
Whatever you start in life
Chochote ambacho utaanza katika maisha
will be propelled by the power of The grace of God.
Kitaendeshwa na nguvu za Mungu.
This power was in Jesus Christ.
Hiyo nguvu ilikuwa katika Yesu Kristo.
This grace was in Jesus Christ.
Hiyo neema ilikuwa katika Yesu.
And that is why he moved violently preaching the gospel.
Ndio maana alitembea kwa nguvu akihubiri Injili.
He moved violently to do miracles within 3 years.
Alitembea kwa nguvu akifanya miujiza miaka 3.
Why?
Kwa nini?
Because of the grace.
Kwa sababu ya neema.
So you need this grace in Jesus' name.
Kwa hivyo unahitaji hii neema katika jina la Yesu.
And this grace is the one that will make you grow in your life.
Na hii neema ndio itakufanya ukue katika maisha.
Praise God.
Amen.
This grace will make you enjoy the life that will echo into your eternity.
Hii neema itakufanya ufurahie maisha ambayo itakuendesha hata katika umilele wako.
Amen. We will have an echo from the eternity.
Utapata hata kuingia katika umilele.
Echo, echo. Umeona wakati unaongea ukipiga kelele, kasauti kanatokea kama uko kwa forest. Unasema, "Ooh," na pia inatokea huko, "Ooh." So God will hear your voice from heaven and will bring an answer. That's what I mean.
Amen.
Yeah. God will give you an answer from heaven.
Mungu atakuletea majibu kutoka mbinguni.
You will enjoy the life that will echo into eternity.
Utafurahia maisha ambayo yatasikika katika umilele wako.
Yeah, you will have the life that you will enjoy, even have an echo in eternity.
Utafurahia maisha ambayo yatasikika katika umilele wako.
Because you know the laws of the kingdom.
Kwa sababu unajua sheria za kifalme.
So a question comes.
Swali linakuja hivi.
What kind of future are you pursuing?
Je, unafuatilia maisha yako ya baadaye namna gani?
What kind of a future are you pursuing?
Unafuatilia maisha yako ya usoni ambayo yanafananaje?
How are you going to pursue it?
Unaenda kuyafuatilia namna gani?
Follow the 5 laws I've given you on prosperity.
Fuata siri 5 ambazo nimekupea katika kufanikiwa.
Life of vision,
Maisha ya maono,
where you require to set goals in your life.
ambayo inatakana uweke malengo katika maisha yako.
Number 2, aspire to have the touch of God, which requires the hand of God.
Namba 2, ukaweze kutamania uguzo wa Bwana ambao unahitaji mkono.
And that will make you have the intimacy with God.
Na hiyo itakufanya ukuwe na uhusiano wa karibu na Mungu.
Number 3, have the power of the Holy Spirit.
Namba 3, uwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
And this, when you have the power of the Holy Spirit, the fire of the Holy Ghost will be on you.
Na wakati utakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, moto wa Roho utakuwa juu yako.
Number 4, have the power of the covenant, connectivity.
Namba 4, ukawe na nguvu za maagano na unganisho.
Number 5, have the power of grace, the unmerited favor of God, God's grace.
Namba 5, ukawe na nguvu za neema, neema ambayo haipimiki.
This one will make your vision to move.
Na hiyo itafanya maono yako kuenda mbele.
It will not make your vision grow down here on earth.
Haitafanya maono yako yarudi chini katika ulimwengu.
If your vision grows, it means you are just mark timing at the same place.
Wakati maono yako hayakui, inamaanisha kwamba unazungukia mahali pamoja.
It will make you to grow in life.
Itafanya ukue katika maisha.
That is the power of God.
Hizo ni nguvu za Mungu.
And remember, the power of God is threefold.
Kumbuka nguvu za Mungu ziko na sehemu tatu.
It has got three dimensions in life.
Ziko na upande tatu katika maisha.
Yeah, the power of God is three-dimensional.
Nguvu za Mungu ziko na upande tatu katika
One is the derivative of your relationship with God.
Upande mmoja ni yani upande mmoja ni kile kitokezo cha nguvu za Mungu katika maisha yako.
Yeah, having relationship with God. Derivative of having relationship with God.
Chanzo cha uhusiano wako na Mungu.
Number 2, derivative of having the understanding of the law of the kingdom.
Ya pili, Chanzo cha wewe kuelewa sheria za kiufalme.
When you understand the law of the kingdom, it means you understand the principle laid down.
Wakati unaelewa sheria za kifalme inamaanisha unaelewa masharti ambayo yamewekwa.
And number 3, derivative of the covenant with a man who made a covenant with God.
Na namba 3, Mambo ya kuweka maagano katika maisha yako.
Yeah, a derivative of having a covenant with a man of God who made a covenant with God.
Chanzo cha wewe kuweka maagano na mtu wa Mungu aliyefanya maagano na Mungu.
Who is this person?
Huyu mtu ni nani?
He is the priest.
Yeye ni kuhani.
He is the priest God has set aside.
Yeye ni kuhani ambaye Mungu ametenga.
He made a covenant with God.
Alifanya maagano na Mungu.
Make a covenant with them.
Wewe nao fanya maagano na yeye.
And thereafter you will grow.
Na baadaye utakuwa.
And that's why I said our God is a God of system.
Ndio maana nasema Mungu ni Mungu wetu wa mtindo.
He never repeated his patterns.
Hawezi rudia rudia mambo yake.
He does and does it for it.
Anafanya na anafanya.
May you receive the life of vision in Jesus' name.
Pokea maisha ya maono katika jina la Yesu.
Receive the life of vision in Jesus' name.
Pokea maisha ya maono katika jina la Yesu.
Can somebody respond and say amen? Amen. May you receive the life of vision in Jesus' name. Amen. May you set goals in Jesus' name.
Amen.
May you receive the touch of God in Jesus' name.
Amen.
May you receive the power of the Holy Spirit in Jesus' name.
Amen.
May you receive the power of the covenant with God in Jesus' name.
Amen.
May you receive the power of grace in Jesus' name.
Amen.
May you receive the power of unmerited favor in Jesus' name.
Amen.
May God change your life.
Amen.
May you receive the kingdom legacy in Jesus' name.
Amen.
God bless you so much.